Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na ni sehemu pekee ambayo unapata taarifa pamoja na story mbalimbali. Sasa unadhani itakuwa naongea story gani zaidi ya video ya Meninah ambayo imetoka hivi karibuni, na kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na hii video, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hii video tutaipataje? Inawezekana na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatafuta connection ya video hii hapa, waweze kutafuta, waweze kuipata kwenye mitandao kila. Inawezekana ushazunguka sehemu mbalimbali, kwenye website za ngono, kwenye website za kawaida, kwenye page za udaku, lakini unapata kipisi tu na unajiuliza kama Bongo Fasta inaweza ikakuzawadia sasa hivi ikakupa video ya Meninah. Mimi ninachoweza kukwambia ni kwamba hapana, hatuwezi kukupa video ya Meninah, lakini badala yake tunataka tukuulize, je, kwa nini unahitaji kuiona video hii so bad? Kwa nini unataka kuiona video hii sana kuliko ambavyo unataka kuona vitu vingine? Nafahamu ni kwamba unataka uone nini kimefanyika humu ndani, na inawezekana unatamani umuone ni nani kidume humu ndani, lakini Albert Msando mwanasheria anajibu kwa ajili yako wewe ambaye unatafuta connection, na kile ambacho amekiposti kwenye mtandao wake wa Instagram ni jambo ambalo watu wengi sana tunatakiwa tulitafakari, na nikaona huu ujumbe ni mzuri sana, watu tunatakiwa tukusomee wewe ambao unatazama na ambaye inawezekana unatafuta hii video, na inawezekana uliweza kuclick hii video ukidhani kwamba tutakuwa tumekuwekea video ya Meninah. Jibu ni hapana, kama nilivyokuambia hapo awali, lakini badala yake naomba nikusomee ujumbe wa mwanasheria Albert Msando. Baada ya kuweza kuweka screenshot ambayo ni ya mtandao wa WhatsApp ambayo ilikuwa ikionyesha chati kati ya Mwijaku pamoja na Meninah kama inavyosadikika na kama ambavyo watu tumeamini, basi Albert Msando aliweza kuweka caption pale chini ambayo nitahitaji kusomea. Chat hiyo sihitaji kusomea kwa sababu kuna video nimeshaiweka hapa Bongo Fasta ikielezea nini ambacho amekiweka au nini ambacho Mwijaku pamoja na Meninah walichat, lakini kwenye caption ambayo aliiweka naomba tuizungumzie kidogo kile ambacho amekiandika Albert Msando ambaye ni mwanasheria, ni nguli kabisa na tumemzoea kwenye vitu vingi, kwenye kesi mbalimbali amekuwa akijihusisha nazo na amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kuwatetea wanawake kwenye kesi mbalimbali. Albert Msando ameandika kitu gani kwenye mtandao wake wa Instagram? Ukiachana na posti ya Idris Sultan ambayo alikuwa ameandika neno kubwa akiandika connection na akimaanisha kwamba watu wengi sasa hivi wanachohitaji ni connection ili kuweza kuipata hii video, na neno hili limekuwa likitumika sana pale ambapo zinavuja video za ngono au video za uchi au video za utupu kama hizi. Watu wengi wamekuwa wakihitaji connection kuweza kupata video za aina hii hapa. Si kazi tu ambayo inatafutwa kwa connection, bali hata video za namna hii hapa. Ukiachana na hilo, Albert Msando ameandika swala hilo au ameandika kuhusiana na connection kwa wale ambao wanazitafuta ili waweze kuipata hiyo video. Ameandika kuhusu video, kama una connection utapata, ila ifike mahali tufahamu kwamba wanawake wana haki zao. Hata kama mwanamke amekubali umrekodi au mpige picha, sio kwamba amekubali usambaze. Unapoamua kusambaza picha zake wakati wewe unaficha sura yako, si sahihi. Suala hili lipo polisi na linafanyiwa kazi. Unaruhusiwa kuwa na maoni au mawazo yako. Kutokana na posti hii hapa imeandikwa kisomi sana. Kwanza ameandika unaruhusiwa kuwa na mawazo yako. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unahitaji kukisema kuhusiana na posti hiyo, unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kwenye posti hiyo ambayo ameiweka mwanasheria Albert Msando. Lakini pia tuzungumzie ujumbe wake huu hapa ambaye kwanza ameanza kusema kwamba kama una kuhusu video, kama una connection utapata, na watu wengi sana wenye connection tayari washapata video. Bahati mbaya sana mtangazaji wako kutoka Bongo Fasta sina connection, kwa hiyo video hiyo sina mpaka hivi sasa, siwezi kukuahidi kama nitakupatia. Lakini pia akasema ifike mahali tufahamu kwamba wanawake wana haki zao, licha ya kwamba tumekuwa tukifurahia sana kuweza kuona watu wakiwa wanapostiwa, kuona video za watu tunaowafahamu wakiwa uchi na vitu kama hivyo, lakini tufahamu kwamba mwanamke kama hivi ana haki yake, lakini pia ana heshima yake, ukizingatia kwamba Meninah ni mama wa mtoto, lakini pia ukizingatia ana familia na ndugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa tufahamu kwamba inawezekana ili swala likamtokea ndugu yako na wewe utajisikia uchungu sana pale ambapo video itakuwa inasambazwa, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakilaumu kwamba alijitakia mwenyewe, na mwanasheria wa Albert Msando ameweza kujibu jibu hilo kwamba alijitakia mwenyewe, kwa nini alijirekodi na vitu kama hivyo. Akasema kwamba hata kama mwanamke amekubali umrekodi au mpige picha, sio kwamba amekubali usambaze. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni kweli alijipiga picha, inawezekana kwamba kweli alijichukua hiyo video kwa ridhaa yake kabisa, lakini je, anakubali zisambazwe? Je, kuna mtu yeyote ambaye anapenda video zake kama hizi zionekane kwenye public? Hapana. Je, kuna mtu yeyote anataka aonekane akiwa kama vile mbele za watu ambao wanaoheshimu? Hapana. Taifa zima sasa hivi linamtazama Meninah kwenye video zile pale, kwa sababu yeye alijirekodi kwa kosa la kwanza, lakini kosa la pili ambalo ndio kubwa limeleta mambo yote haya ni kusambaza. Kwa hiyo Albert Msando amesema sio lazima uweze kuzisambaza, lakini pia amesema unapoamua kusambaza picha zake wakati wewe unaficha sura yako si sahihi. Suala hili lipo polisi na linafanyiwa kazi. Kwa hiyo inawezekana kama ukawa umesambaza na unataka kusambaza, basi hakikisha unavyosambaza na wewe unaonekana sura yako, ili tuweze kukutambua ni mtu gani ambaye umeweza kuleta heshima kwenye hiyo video. Kama umezingua, basi tuweze kufahamu kwamba umezingua au umeleta heshima ulipokuwa unafanya vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Amewasihi wanaume, kama unaweza kuposti video hiyo, basi hakikisha na wewe sura yako inaonekana, kwa sababu tumekuwa tukiona video nyingi sana ambazo zinatoka au zinavuja, wanaume wamekuwa hawaonekani, ni wanawake tu wanakuwa wahanga wa hili tukio. Lakini pia kama unahitaji kuzisambaza zaidi hizi video, mwanasheria Albert Msando ana jibu lako la pili au la mwisho, ameweza kusema kwamba suala hili lipo polisi na linafanyiwa kazi, unaruhusiwa kuwa na maoni yako au mawazo yako. Kwa hiyo endapo utahitaji kuposti au kufanya chochote kuhusiana na hii video, basi tambua kwamba suala hili liko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo kusambaza au kuposti kunaweza kukufanya ukaingia matatizoni. Kwa hiyo tafakari mara mbili kabla hujaanza kuzisambaza au kuposti au kutuma kwenye magrupu ya WhatsApp na vitu kama hivyo, usije ukaingia matatizoni, kutokana na mujibu wa ujumbe ambao ameandika Albert Msando. Mimi naitwa Justin Shedi, nilikuwa nikikuchambulia huu ujumbe ambao ameandika Albert Msando, ambao ndio ujumbe wa maana zaidi uliowahi kutokea kuhusiana na video hii hapa ya Meninah ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni, hasa mtandao wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi, ni follow kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @JustinShedi, lakini pia kama Bongo Fasta tupo Instagram, unaweza kutufollow kama vile BongoFasta_TV. Tukutane tena kwenye video nyingine, sina la ziada.